Kwa wale wenyewe hawanifahamu, mimi najulikana kwa majina James Fyeka Adui. Niko kamanda wa Wazalendo na niko porte parole wa unité spéciale yenye kuongozwa na General Delphin Kalembe Ngoma Nzito Sud Kivu.
Mheshimiwa, tunafurahi sana kuwa nawe siku ya leo, na leo tulikuja tu na swali mbili ambao tutahitaji kujua maswali au majibu yake kutoka kwako. Swali la kwanza, kama tulijua ama tulivyosikia juma iliyopita, purukushani ama shambulio ama vita ambayo imepitikana huko kwenye plaine ya Ruzizi ilikuwaje?
Asante sana, ninashukuru kwa maswali ambayo mnayo tuswali. Mnajua ya kwamba sisi wazalendo wa unité spéciale pamoja na serikali yetu FARDC na waibu, sisi tuko tunaendelea kufanya kazi Muho Plateau na Mwaye Plateau na Plaine de la Ruzizi. Plaine de la Ruzizi, sisi wazalendo tumesimamia Biriba na enemi AFC M23 wako Kabunambo, na mwajuma ambayo imepita M23 AFC wamekuja kushambulia sisi wazalendo na FARDC hapo Biriba, na tukakadiriana nao, hata kama M23 bado ingali pale Kabunambo, na sisi tuko Biriba, tuko tunaangaliana na adui, na vita tulipiga kama kawaida, na kikweli wamechapwa. Na ukiuliza vizuri watu wenyewe wapo Sange watakwambia habari ya M23 walipigwa kabisa kikweli.
Na kama mwapiga, pourquoi hamkuzogea kwenye mkuu?
Unajua vita ni mchezo, ni kama vile ni kabumbu. Vita ni kabumbu, walipigwa ila hawakutoka mahali pale walikuwa Kabunambo. Na mpaka hivi wako Kabunambo. Shida ni unajua pale Kabunambo wakati FARDC ilikuwa pale iliaje na chimba ma position kuziwi maandake. Wakati kwa tunarushana nao wakadumbukia mwile maandake, wakajikuta tukaona ya kwamba ni lazima turudie nyuma tukamate masisteme mazuri ya kukadiria adui, na tunajua ya kwamba tuko na government yetu kabisa ambayo inajihami, na muda kidogo tu tutawatoa pale Kabunambo.
Tutegemee nini kutoka kwenu sisi watu wa Sange, Kamanyola mpaka Bukavu, hiyo vita ambayo tunasema tutawapiga mpaka chini mko pale pale, tutawapiga mko pale pale?
Hata niwaambie ya kwamba vita haiko kutembea tu ovyo ovyo kama mtu mwenyewe anaenda kushamba, hapana. Vita ni mipango, vita ni programu. Kama kisi mnajua, tulimkunguta adui M23 AFC Makobola, tulimwanzia Munene Kashekezi na tulimchapa kabisa kikweli. Najua wakati tulikuwa tungali pale Makobola, kuna watu ambao walikuwa ati wakituuliza kwenye masimu kwa kutuuliza ya kwamba eti mtafika tena Uvira. Nadhani mliona kama tuliingia Uvira bila shida na bila shaka kwa mdundo ambao au kwa kipigo ambao walipata pale Makobola. Ile kipigo waliopata pale na ndiyo maana waliondoka hapa Uvira. Na tunajua kwamba ile kipigo tena ya Makobola musiku ngapi kidogo tutawapiga pale na wataondoka.
Mheshimiwa, eske mnaruhusiwa kupigana vita maipe na au mko msesele?
Najua ya kwamba rais ndiye ambaye iko mseselefe, lakini sisi wazalendo hatujui vya seselefe kwa sababu sisi ni warahia. Na sisi ni warahia ambao walijitolea kwa nchi yetu ya Kongo, na ndiyo maana sisi wazalendo hatuko mseselefe, ila serikali ya Kongo, serikali ya Kinshasa ndio yenye iko mseselefe. Sisi wazalendo hatuko mseselefe.
Mheshimiwa, tukibaki tu kwa hiyo point ya CCLF, nikisema CCLF nyinyi kwenu wazalendo kweli mnaweza kupigana, lakini sijui kama FARDC inaweza kupigana. Na mkiendelea hiyo CCLF, sikia kama adui atatoka na Sange akimbilia hapa Uvira.
Ndio maana tunasema sisi hatuko mseselefe. Tungekuwa tuko mseselefe ile siku hatuke mkutana na hao wa jamaa wa M23.
Neno fupi kuhusu CCLF kwa rais.
Ni kuambia tu tunajua ya kwamba serikali ni serikali, kama gouvernement yetu kama vile baba wetu wa manchi zote Amerika ndiyo inakamata uamuzi wa nchi zote. Kama kisi ilimuita rais waende waongee, yeye rais hawezi akapiga, hapana, kwa sababu yeye kazi yake ni kuongea amalize vita mwinchi yetu ya Kongo, na ndio maana yeye ameitwa huko.
Kuseselefe, lakini sisi kama kitu tunasema sisi wazalendo hatuwezi kumpinga rais, hapana. Tuko chini ya mamlaka ya Rais Tshisekedi, lakini kungambo ya CCLF hatuko pale. Sani saa tutakunguta adui mpaka plane yote nafunguka.
Mheshimiwa, swali letu ya tutashukuru sana. Swali letu ya pili ni kuhusiana na habari ambazo zinajiri ama zina trend mtandaoni kuhusiana na neno ambayo rais mstaafu wa Kongo Joseph Kabila alitamka hiyo jana kwenye press ama kwenye media ya Ubelgiji. Je, wewe una kipi cha kuongea kuhusiana na alichokisema?
Unajua ya kwamba rais wa zamani Joseph Kabila, na hiyo ndiyo mbinu zake kusema ya kwamba agawe este ya Kongo kusudi aitawale, lakini ile ni uongo, na kwa sisi hatuko dakoro, ni lazima tutagombanisha hii vita. Kusema ya kwamba nimsikia nasema eti mwenye anapenda kugawa nchi ya Kongo ni mheshimiwa rais wa nchi, ile ni uongo, ile ni kudanganya Wakongomani. Ni kusema ya kwamba yule ambaye anayesema ya kwamba nchi ya Kongo igawuliwe mara pili ni yeye Joseph kama vile rais wa zamani Kabila. Ila ni kuambia tu Wakongomani na serikali yote ya Kongo ya kwamba nchi yetu ya Kongo haiwezi kagabulike mara pili. Ile tunaikatala kabisa, nchi yetu ni moja tu.
Je, tuko na espoir ya kushinda ama? Na kwa mwisho useme neno ya mwisho.
Ni kuambia tu raia yetu ya Kongo yote nzima, kuambia ya kwamba tukuwe na espoir ya kwamba vita iko naenda kuisha, na kama vita haiishi kwa maongezi ambayo rais iko nafanya kwa kutetea nchi, ndiyo kweli serikali tunajua ni lazima waongee, kwa sababu vita inaishaka kwa mtuto aiza kwa kalamu, na kama vita haiishi kwa kalamu, ni lazima hii vita itaisha kwa mtuto, kwa sababu sisi wazalendo na serikali ya Kongo tuna nguvu na tulikuwa na kila kitu ambacho tunaweza kukifanya kusudi nchi yetu ya Kongo ipate amani. Nikwambia tu raia ya Kongo ya kwamba vita itakwisha na vita itakoma na nchi yetu haitagabulika mara pili. Ile tumeikataa kabla sisi wazalendo wote wa Kongo pamoja na FARDC, kwa sababu yeye rais wetu Tshisekedi antuka yeye kabisa ni mzalendo ambaye alijitoa kwa kutetelea nchi yake. Kama muko mnaona vita, lakini kwa nguvu za Tshisekedi iko na jitahidi kwa kumaliza hii vita mweste ya Kongo na Kongo yote nzima.